Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. آمين ربي آمين. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada ambayo nimetakiwa kuiwasilisha ni udugu wa Kiislamu. Udugu wa Kiislamu, al-ukhuwatul imaniyya. Udugu wa Kiislamu. Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, lakini nguzo zote tano hizi ukiziangalia unaikuta shahada, mtu anashuhudia kwa moyoni mwake na kutamka kwa ulimi, na ndugu wa Waislamu wajue kwamba huyu mtu ni Muislamu mwenzao, na ndiyo maana ya kutamka. Ingekuwa ni kushuhudia tu, basi moyo ungetosha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua aliyomo katika nyoyo zetu. Na hii ni sala ambayo tunakuja kuswali, basi kila anayekuja kuswali humu anapata daraja 27 zaidi ya nduguye ambaye anaswali nyumbani. Yote ni kuonesha utukufu na umoja wa kuwa pamoja Waislamu pahala pamoja. Yalaiti mtu kama ataswali nyumbani kwake peke yake swala ya magharibi rakaa tatu, na yule aliyeswali msikitini magharibi jamaa rakaa tatu, basi Mtume anasema yule aliyeswali msikitini anapata mara 25 au mara 27 zaidi, kuonesha ataalufi, kuingiliana, kuwa pamoja na kushirikiana katika ibada. Kadhalika ibada ya zaka, anachuma mtu mali yake kwa nguvu na shida na matatizo, anakwenda kazini asubuhi, anakesha usiku, anafanya kazi usiku na mchana, anatafuta mali, lakini mwisho anaambiwa kwamba katika mali yako hii ugawe ya mafungu 10, na katika fungu moja katika 10 utoe robo, umpe maskini, umpe nduguyo Muislamu, umpe haki yake. Na Mwenyezi Mungu hili akalifaradhisha, akamwambia Mtume sallam, Bwana Mtume akamwambia, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim biha wa salli alayhim, chukua kwa waumini sadaka uwape ndugu zao Waislamu wengine. Kadhalika Ramadhani ni mwezi mtukufu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameutukuza kwa kila namna. Lakini katika Ramadhani Mtume akasema kwamba atakayefuturisha nduguye Muislamu, akaona huyu ni ndugu yangu akamfuturisha, basi Mwenyezi Mungu mtu huyu anampa thawabu kama zile zile za yule aliyepata aliyefunga. Yote ni kwa sababu ya taalufi na kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu anapenda watu wawe pamoja, watu wapendane, watu washikamane. Kadhalika kuna ibada ya hija, ibada ambayo mtu anatumia mamilioni ya mapesa, takriban kwa sasa milioni karibu 8 mpaka 10, anakwenda hija. Lakini anaambiwa baada ya kunabidi uchinje, upate mnyama uchinje ule na uwape nduguzo wengine Waislamu. Na kadhalika katika Maka vile vile kuna maingiliano na maelewano baina yake na ndugu za Waislamu. Kwa hiyo utakuta kila ibada ambayo Muislamu anaifanya, basi ibada hii ubora wake hasa ni kule kupatikana maingiliano na maelewano baina yake na ndugu za Waislamu. Na ndio maana unapata Bwana Mtume alipoingia katika mji wa Madina, jambo la kwanza kabisa alilolifaradhisha, alilolifungamanisha, alilolitenda ilikuwa ni kufungamanisha udugu. Udugu wa kwanza ni kuwapatanisha baina Aus na Khazraj, makabila mawili ambayo yalikuwa yanaishi katika mji wa Madina. Makabila haya yalikuwa ni maadui. Ikiwa mtoto tu anamchokoza mtoto mwenziwe, wa huku anamchokoza huku, basi wanaanza kugombana, tahamaki vinazuka, vita, wanapigana watu wazima, pengine mwaka mzima wanapigana, damu zinamwagika. Hawa ni watu walikuwa maadui, ni watu ambao kila dakika wao wanatafuta namna ya kudhuriana wako wao. Kadhalika, baada ya kufunga udugu baina ya makundi mawili haya, Bwana Mtume akasema haitoshi, Akafungamanisha udugu mwingine baina ya Muhajirin na Ansar. Muhajirin ni watu wa Makka, Ansar ni watu wa Madina. Muhajirin ni watu ambao wameacha kile kilicho chao Makka, wameacha mali zao, wameacha watoto wao, wameacha biashara zao, wameacha wake zao, wameacha kila kitu, wameondoka kama vile walivyo. Kama unavyojiona wewe unaondoka hapa unakwenda chooni msalani, pengine mpaka simu unaiacha, mtizamie simu yangu. Hivi ndio walivyoondoka masahaba Maka wanakwenda Madina, waliondoka lonely, hawana kitu. Wakafika Madina, wakakutana na ndugu zao watu wa Madina. Baada ya kuunganishwa watu wa Madina, Aus na Khazraj, mwana Mtume akaungamanisha udugu mwingine baina hawa watu wa Makka na watu wa Madina, yani Ansar na Muhajirina. Ikafika pahala mtu anamwambia nduguye wa Madina, wa Makka, anaambia ndugu yangu, mimi nina mali kiasi kadha, labda mimi nina milioni 10, hizi 5 zangu 5 zako. Mimi nina wanyama 5 au 6, watatu wangu watatu wako. Mimi nina nyumba ya chini na juu, ghorofa 2, ndugu yangu utakaa juu, usikae chini, mimi nitaona kama nimedhalilika ukikaa chini, kama ninakukalia wewe ukae juu, na kadhalika. Ikafika pahala mtu anambia ndugu yake, mimi nina wake wawili, watatu ama wanne, njoo ndugu yangu uangalie yupi anayekupendeza katika wake zangu, umchukue wewe, nimwache umuoe. Hadhihi hiya thamaratul ukhuwa, al-ukhuwatu al-islamiyya. Hii ndio haya ndiyo matunda ya udugu wa Kiislamu, na kutokana na matunda haya ndiyo maana ikasimama dola ya Kiislamu kuanzia muda ule. Uislamu ukashikamana, ikawa hakuna tatizo baina ya Waislamu, kwa sababu linalomuuma mimi ndilo linalomuuma shekhe, linalomuuma shekhe hapa ndilo linalomuuma yule. Hapa patikani watu wawili wakakaa nyuma pembeni wakamsema imamu, kwa sababu kila mmoja anajiona kwamba mimi ndo mimi, huwezi kumsema ndugu yangu. Kila mmoja linamuuma la mwenziwe. Hakuna pahala panapatikana kitu juu ya mwingine, mwingine akaridhika. Aridhiki kwa sababu anaona hili ni mimi. Ikafika pahala mtu anamwita ndugu yake, anamwambia ya ana, ya ana, yani ewe mimi, ewe mimi, yani anaona kama anajiita mwenyewe, namna ambavyo ilikuwa inawauma jambo la ndugu yake. Uislamu umejengwa kwa mambo mawili. Daulatul Islamia imesimama kwa mambo mawili makubwa. Moja, sisi Waislamu wa leo tumeliporomosha, tumeling'oa, tumelivuruga vuruga, na ndio maana tunapata tabu. Tumebakia na moja, al-iman wal ukhuwa, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwa na udugu baina yetu. Alhamdulillah, tumemwamini Mwenyezi Mungu, lakini je, tuna udugu? Hapana, hatuna udugu, hatuna kabisa. Na ndio maana ukiingia msikitini ukisahau kidogo tu viatu vyako vimechukuliwa, ukipepesa macho tu simu imeibiwa, ukizubaa mpaka koti utavuliwa, watu waondoke nalo. Hakuna udugu. Alafu tunalaumiana, imekuwaje Muislamu hatuendi mbele sisi, maana serikali inatudhalilisha, maana sisi kuna Wakristo, sisi kuna nani. Matatizo mengine tunayo wenyewe ambayo ni makubwa mno. Mayahudi na Manasara na maadui wa Kiislamu waliliona hili mwanzo kabisa wa Uislamu, fi sadri al-uwal al-islamiyya, waliliona hili na wakalifanyia kazi, wakafanikiwa, wakalivunja. Walipovunja tu tahamaki Uislamu, wakaanza kuuana wao kwa wao. Akauawa khalifa, akauawa Sayyidina Amir al-Mu'minin Umar, na watu ambao walikuwa wakitoa shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akauawa Uthman na watu ambao wakitoa shahada la ilaha illa Allah Muhammad sallallahu, akauawa na wengine na wengine na wengine na wengine kama mnavyojua. Kwa nini wameuawa? Kwa sababu kukosekana at-taaluf wal mahabba wal ukhuwa, baina mapenzi, udugu, hisani na kuumia mtu kwa mwenzio. Aibu ni ajabu kubwa sana. Anakuja mtu, anakuja kwa imamu, anamwambia naomba dua, mimi nina matatizo kadha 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 kadha. Imamu anamwambia dua, Mwenyezi Mungu akupe kadha, Mwenyezi Mungu akupe pepo. Lakini akimwambia tu ninaomba na shilingi 2000 hapa nilipo mimi sina nauli na ninakwenda Keko, mtihani unaanza hapa sasa. Hatuna imani. Vipi wewe unathubutu kumwambia mwenzio pepo mbele ya Mwenyezi Mungu, kama na wewe ni imamu au maamuma au mwadhini, unamwambia pepo mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini unashindwa kumsaidia jambo la kidunia shilingi 2000? Sababu hakuna imani. Ina maana hata imani yenyewe ni imani ya kimaskhara maskhara tu, yani mambo ya kudanganya danganyana tu. There is no reality. Hakuna ukweli. Anakuja mtu ana shida, mimi shekhe kadha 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 kadha, niomba dua, anaombewa dua hapa, jamani Fatiha, ndugu yetu kadha, pengine anasimamishwa. Lakini ndugu huyu Anakuomba jambo la kidunia. Ad-dunya shay'un ahwanu, ni kitu chepesi mno dunia mbele ya Mwenyezi Mungu. Unamuombea akhira pepo aipate, unamnyima kitu cha dunia kwa sababu hakuna imani. Mtume anasema lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janahu ba'udha ma saqa fiha kafir jir'ata ma, dunia nzima hii ingelikuwa ina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kama gao, kama nini, kama ubawa wa mbu. Yule mbu ana ubawa wake anaorukia. Hii dunia hii ingekuwa thamani yake inalingana na ubawa wa mbu, maana thamani ndogo. Mbu ni mdudu ambaye wengine wakati mwingine ukimpuliza tu anakufa ama ukimgusa. Sasa ingekuwa dunia ina thamani kwa Mwenyezi Mungu kiasi cha ubawa wa mbu, Mwenyezi Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu asingelimpa kafiri hata gao la maji, asingempa kabisa. Lakini kwa sababu dunia hii haina thamani, ndio utakuta hapa duniani kila mtu anapewa. Mwenyezi Mungu anampa dunia anayempenda na asiyempenda. Mwenyezi Mungu amempa Haman dunia, amempa Firauni ufalme katika dunia na mali na kila kitu. Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka na asiyemtaka, anayempenda na asiyempenda. Lakini akhera Mwenyezi Mungu hampi ile yule anayempenda. Siku moja anampa yule anayempenda katika akhera yake, kuonesha thamani ya akhera. Lakini Waislamu wa sasa hatulijui hili, na ndio maana unakuta mahakamani ukenda kuna kesi nyingi sana za Waislamu. Tena jambo la kusikitisha ni kwamba kesi hizi unakuta kesi za msikiti, wanashtakiana watu msikiti, imamu na imamu, maamuma na imamu, imamu na muadhini, watu wa kamati, watu wa halmashauri wanashtakiana kwa sababu hakuna udugu. Na kama hakuna udugu, ina maana hakuna Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, hakika Waislamu ni ndugu. Inna, wanajua Kiarabu wanasema kwamba ni herufi ambayo inakusanya kitu, si chochote si lolote. Ni kama mtu akasema kwamba hapa hakuna ila Muislamu. Wa fi'lan tukianza kutazama hapo Waislamu watupu. Hakika hakuna ila Muislamu. Hakika manake hakuna njia nyingine isipokuwa hapa kuna Waislamu. Ndio innamal mu'minuna ikhwa, hakuna chochote chengine isipokuwa kwamba Waislamu ni ndugu. Inakuwaje Waislamu tunakuwa hivi na Mwenyezi Mungu ametuapia? Mwenyezi Mungu ametuonyesha umuhimu, akasema innama, hakika Waislamu ni ndugu. Tayib, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume katika namna kuujenga Uislamu katika mji wa Madina, asema huwa alladhi ayyadaka binasrihi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa nguvu kwa kukunusuru na nini, wabil mu'minin, na kwa waumini. Akasema tena wa allafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu akafungamanisha baina ya nyoyo za waumini. Nyoyo za waumini zimefungamanishwa wao kwa wao. Sasa jiulize, inakuwaje tunashtakiana? Kama moyo wangu kweli umeshikamana na ndugu yangu, kwa nini nimchukie? Kwa nini nimseme? Kwa nini nimsengenye? Kwa nini niwe kinyume naye? Na Mwenyezi Mungu nyoyo kafungamanisha, wa allafa baina qulubihim, akafungamanisha Mwenyezi Mungu baina nyoyo zetu. Ajabu kubwa sana. Rawa al-Imam Abu al-Ahwas an Ibn Mas'ud Allahu anhu, ampokea Imam Abdullah ibn Mas'ud anasema anapotafsiri hii aya, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, Mwenyezi Mungu anasema kama utatoa mali zote ulimwenguni, Muhammad ukatoa, kutoa mali hizi kuwapa Waislamu, ma allafta baina qulubihim, huwezi kushikamanisha nguvu zao ukazifanya moja. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio alofanya. Hakuna thamani itakayowezesha Uislamu kwa kitu kimoja zaidi ya Mwenyezi Mungu afanya. Wa allafa baina qulubihim. Abdullah bin Mas'udi anasema maneno haya. Aya hii inakusudiwa kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiyo aliyefungamanisha, hakuna chochote. Waislamu hawajafungamanishwa na mali wala chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu nguvu zake katika jambo hili. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilus salihati saj'alu lahumur rahmanu wudda.
Hakika wale walioamini wakatenda mema, Mwenyezi Mungu atatia mapenzi. Wudda ni mahaba, Mwenyezi Mungu atatia mapenzi baina yao. Sasa tujiulize sisi Waislamu, tumemwamini Mwenyezi Mungu? Kila mtu atasema taban nimemwamini, lakini mbona hamna mapenzi? Ina maana Mwenyezi Mungu kasema uongo? Mwenyezi Mungu anasema katika sura Maryam aya 96, anasema innal ladhina amanu, hakika walioamini, wa amilu salihati, wakatenda mema, sayajalu lahum arrahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atajalia, ataweka ndani yake mapenzi. Aina alwuddi bainana, mapenzi baina yetu Waislamu wa leo yako wapi? Sualun murr, swala gumu kulijibu hili, lakini hatuna budi kuface ukweli. Ukweli unauma. Ukweli ni kwamba hatuna mapenzi, tuna chuki baina yetu sisi. Na Mwenyezi Mungu sivyo alivyotaka hivi, alitaka sisi tupendane. Sayaj'al lahum arrahman wudda, Mwenyezi Mungu atatia mapenzi baina yetu. Yako wapi mapenzi haya? Ina maana sisi bado hatukuwa ni wenye imani kiasi Mwenyezi Mungu aingize mapenzi baina yetu. Quran, laqad abbara alquran at-ta'bir al-ukhuwa, Qurani imetoa definition ya udugu nzuri sana ambayo hakuna namna nyingine itatolewa. Mwenyezi Mungu anasema faqtulu anfusakum, faqtulu anfusakum. Katika tafsiri ya mtu asioelewa anasema kwamba jiueni nafsi zenu. Sio maana yake. Maana yake ni kwamba uaneni nyie kwa nyie, na anfusakum maana yake nyie kwa nyinyi, yani mimi na wewe. Imekuwa kama Qur'ani imejalia nafsi moja, mimi na huyu bwana ni kitu kimoja, ndio maana yake. Akasema tena Allah, fasallimu ala anfusikum wa idha dakhaltum buyutan, mtapoingia majumbani mwenu ama mkakutana kadha kadha, fasallimu ala anfusikum, jisalimieni nafsi zenu. Hivi tuulizane, shekhe, umetoka nje hapo, umetoka nje au umeingia ndani, uko peke yako, unajiambia mwenyewe assalamu alaikum mie, unasema hivi shekhe? Husemi. Lakini unasema unapomkuta ndugu yako Muislamu, assalamu alaikum, unampa mkono. Sasa Mwenyezi Mungu ameabiri hii, amelitamana kwamba unajisalimia mwenyewe kwa sababu wewe ndio Muislamu, ndugu huyo ni wewe, yani wewe ndio wewe, huyu ndugu huyo ni kama wewe. Fasallimu ala anfusikum, jisalimieni nafsi zenu. Yani mimi nikikusalimia wewe nimeisalimia nafsi yangu mwenyewe, namna Uislamu uliofungamanisha udugu. Allah akasema tena, laula, katika kisa cha Bibi Aisha, laula in sami'tumuhu, ya laiti kama mngelikuwa mmesikia pale mliposikia mambo ya uzushi, Bibi Aisha kazuliwa maneno kadha kadha, mliposikia tu dhanna almu'minuna bi anfusihim khaira, kila mmoja katika Waislamu angejidhania kheri, angejidhania, sio kujidhania, maana ni kwamba angemdhania nduguye, sio kujidhania mimi. Mimi siwezi nikakaa nikaanza kujidhania kwamba mimi mtu wa kheri wakati najijua mimi mbaya, utakuwa chizi. Sisi tunaelewana jamani? Ndugu zangu, tunaelewana? Unapiga kelele tu. Nasema hivi, mimi siwezi kusimama pale nikasema najidhania kama nina hiji niko Maka hapa, najidhania kama ninatufu katika Alkaaba hapa, nitakuwa mimi nini? Chizi. Lakini namdhania ndugu yangu Muislamu. Ndio maana Allah akasema laula sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minat bi anfusihim khaira, wangelisikia maneno yale basi Waislamu wangeidhaniana wao. Yani wewe ukisikia ndugu ya Muislamu anasema, unasema haiwezekani bwana wewe, haiwezekani ndugu yangu Muislamu kitu kama hichi, haiwezekani. Unakataa kama unajikataa nafsi yako mwenyewe, ndio maana yake hii. Allah akasema tena wala talmizu anfusakum, msitukanane, yani msitukane nafsi zenu. Allah akatumia nafsi zenu, yani kama nyinyi, yani wewe ni wewe tu. Namna Qur'ani ilivyoonyesha udugu namna huo. Udugu ndugu zangu wa kweli ni ule ambao kausema Saidina Ali katika maneno yake, amesema alaikum bil ikhwan fa innahum udda fi dunya al akhirah ala tasma'u ila qawli ahli an-nar fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim.
Asema Saidina Ali kwamba jamani, nye jitahidini kutafuta marafiki nyinyi kwa nyinyi, watu wema. Ukimwona mtu mzuri, imamu au mtu anasoma Qur'ani au kadha, jitahidi kushikamana naye yule awe rafiki yako sana. Saidina Ali anasema na uwe na wengi marafiki kama hawa, fulani fulani rafiki yangu namjua, unamjua, uwe na wengi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu siku ya kiyama watatiwa motoni, kule motoni utasema kwamba mimi ningekuwa nina muombezi au ningelikuwa nina rafiki. Ina maana marafiki ni watu ambao wataombeana peponi. Kama huna, hii ni hatari kubwa juu yako. Imepokewa na Mwenyezi Mungu aliongea na Nabii Musa. Nabii Musa anajulikana ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemsifu Kalimullah, ni mtume ambaye alikuwa akiongea na Mwenyezi Mungu. Basi inapokewa Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimuuliza, ya Musa, hal amilta li amalan qat? We Musa, wewe kuna amali yoyote umefanya kwa ajili yangu lillahi? Jamani, tujaribu kufikiria, huyu Musa ni mtume. Mwenyezi Mungu anamuuliza mtume, wewe Musa umefanya amali yote kwa ajili yangu? Kwani huyo Musa jamani, kuna amali anafanya kwa ajili ya mtume, kwa ajili ya mwingine? Hakuna. Lakini swala alimuuliza Mwenyezi Mungu Nabii Musa, hal amilta amalan li ajli faqat, ulifanya amali yote kwa ajili yangu mimi Musa? Faqala ilahi, Musa akasema, ewe Mwenyezi Mungu wangu, inni sallaitu laka wasumtu laka watasaddaqtu laka wazakkaitu, mimi naswali kwa ajili yako, natoa zaka kwa ajili yako, nafunga kwa ajili yako. Faqala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akamjibu, ya Musa, ewe Musa, inna salata laka burhan, hakika swala unaoiswali hiyo ni dalili njema kwako mwenyewe, si kwangu mimi. Wasaumu junna, na fungo unaofunga hiyo ni kinga kwa ajili ya moto, unakinga mwenyewe, si mimi. Wasadaqatu dhillu, na hiyo sadaka unajiwekea kivuli siku ya kiyama ikufunike Musa, si mimi. Wazakatu nurun, na zaka unajisafishia njia uje uone siku ya kiyama, sio mimi. Ya Musa, fa ayu amal amilta li ajli, amilta li, kuna amali gani umetenda kwa ajili yangu? Sijui mnanifahamu jamani mpaka hapa eh? Mwenyezi Mungu, Nabii Musa amezipanga amali ambazo anazifanya. Mwenyezi Mungu amepangua moja baada ya moja. Hii swala yako kwa ajili kadha, zaka kwa ajili mwenyewe, kila moja kaitaja kwa ajili yako mwenyewe, si kwa ajili yangu. Basi Nabii Musa akawa kaemewa, asema ilahi, ewe Mwenyezi Mungu wangu, dalluni ala amalin huwa laka. Sasa Mwenyezi Mungu, mimi nimeshindwa kujibu hapa, na kuomba unijulishe amali ambayo nitaitenda itakuwa kwa ajili yako. Qala ya Musa, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, ewe Musa, hal walaita li waliyan qat wa hal adaita li aduwan qat? Je, Musa, ulipata kumpenda Muislamu mwenzio nduguyo kwa ajili yangu? Ulipata kumpenda au ulipata kumchukia adui yangu kwa ajili yangu? Faalima Musa, Musa hapa akatambua kwamba amali ambayo Mwenyezi Mungu anayesema na kwa ajili yake ni kumchukua nduguyo Muislamu, kuwafanya ndugu yako ukampenda. Sallu ala nabii. Hii ndo amali ambayo Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili yangu, kumpenda nduguyo Muislamu kwa ajili yangu, hiyo ndo amali yangu mimi. Faalima Musa anna afdal al-a'mal alhubbu fillah walbughdhu fillah, amali iliyo bora kabisa ni kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Masahaba wengi wakasema maneno mengi katika mapenzi. Au Umar anasema kwamba ukimpata Muislamu mzuri mpende huyo, mpende. Ukimwona ndugu yako Muislamu vizuri akakupendeza amali yake, mpende sana huyo, shikamana naye, atakusaidia. Mujahid katika wanafunzi wa Ibn Abbas amesema almutahabuna fillahi, wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, idha iltaqau fakashara, wanapokutana ile wakapeana mikono wakacheka, fakashara Ay dhahika, wakafurahishana wakacheka. Anasema Mujahid, tatahata ay tasaqat tasqutu anhum alkhataya kama tahata waraqatu shajara fi shatai. Yani ukikutana na ndugu ya Muislamu unayempenda lillahi ta'ala, si kwa ajili ya chochote kile, mkafika pale, shekhe vipi, ujambo, sijambo bwana, vipi na habari zaidi bwana, mkafurahiana, mkachekeana, mkafanya maneno mazuri pale. Anasema Mujahid kwamba dhambi zenu zinaporomoka kama vile yanavyoporomoka majani ya mti ambao umekauka makavu, hajishiki. Si tunaelewana sijui? Ukikutana na ndugu ya Muislamu mnapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mmefurahiana, shekhe umekuja, mashallah tumefurahi kadha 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 kadha. Basi anasema kwamba dhambi zinaporomoka kila mkifurahi, kama ambavyo majani ya mti mkavu yanaporomoka. Watu wanadhania kufutwa dhambi lazima kuna istighfar, lazima kadha kadha. Hapana, kuna sababu nyingi, mojawapo ni mapenzi baina ya waumini. Anasema Umar radhiallahu anhu, Saidina Umar, ma uti abdan ba'da al-islam khayr min akhi salih yudhakiruhu billah. Anasema Muislamu wa kweli kweli hajapata kupewa kitu best kabisa baada ya imani. Sio akapewa nyumba, sio kitu. Nyumba utakufa utaiacha, haitokusaidia chochote akhera. Sio kapewa nini, kapewa, haisaidii kitu. Zaidi mtu ambaye kapewa ndugu mwema, kapewa ndugu Muislamu anapendana, ama huyu kapewa kitu kubwa sana bila Mwenyezi Mungu. Akasema Umar, fa idha raa ahadukum min akhihi wuddan falyatamassak, ikiwa mmoja wenu anamwona ndugu yake Muislamu anampenda, wallahi na ashikamana naye sana ndugu yake huyo, falyatamassak, ashikamana naye sana. Vipi? Falyatamassak miska albakhil bimalihi wa adda alayhi bin nawajidi taghna, ashikamane naye kama ambavyo mtu bakhili anashikamana na mali yake. Bakhili ni mtu ambaye hatoi hata siku moja, anabania kile anachokipata. Bakhili hatoi. Sasa unaambiwa kwamba ukimwona ndugu Muislamu mmependana, shikamana naye sana vizuri sana, kwa sababu huyu atakuwa ni manufaa kwako duniani na akhera. Mshikamano kama vile meno magege haya mwisho yanapokamata kitu hakiachiki mpaka kitu kile kikatike au kimezo. Anasema Al-Hasan Al-Basri, ikhwanuna fillah, ikhwanuna ahabbu ilaina min ahlina wa auladina. Subhanallah, ya laha. Sikiliza maneno makubwa sana anasema. Asema ndugu zangu au ndugu zetu kwa Mwenyezi Mungu, Waislamu wenzangu, ndugu zangu, wallahi mimi kwangu ni wapenzi zaidi kuliko ndugu zangu wa damu na kuliko watoto wangu. Tafakkar wa taamal, sikiliza maneno haya vizuri sana. Listen very carefully. Anasema ikhwanuna ahabbu ilaina min auladina, anasema min ahlina wa auladina, ndugu zetu hawa Waislamu ni bora zaidi sana kwa sisi kuliko watoto wetu na watu wetu wa nyumbani. Kwa nini? Asema lianna ahlina yudhakiruna bidunya, yudhakirunana bidunya wa ikhwanuna yudhakiruna bil akhirah. Kila ukirudi nyumbani wale mke wako watoto wanakukumbusha mambo ya kidunia tu. Dedi mimi nitaka pesa skuli kesho, dedi mimi nitaka kitu kadhaa, babi mimi nitaka kitu hichi, baba hichi, mke na vile vile, luku imekwisha mamangu, mara kesho nataka mchele. Mambo ya kidunia tu. Lakini ndugu zako wa Mwenyezi Mungu wanakukumbusha mambo ya Mwenyezi Mungu kama hivi, wanakukumbusha mambo ya akhera. Na ukidondoka tu, bap, umedondoka chini umekufa, basi hawa ndugu zako ndio watasimama kukuombea dua. Ama wanao na watu wa nyumbani, illa man rahima Allah, lakini wengi wao watakimbilia katika mirathi na kuanza kugawana na kuanza kudhulumiana, kujuliana. Kwa hiyo ndugu zangu katika dini ni bora zaidi. Unaweza kukaa nyumbani wewe umekufa wakaanza kugombana, lakini rafiki yako ndugu huyo yuko msikitini anainua mikono juu, anasema ndugu yangu yuko mbele mbele ya haki sasa hivi, anakuombea dua. Akasema mshair, in takhtalif nasabun yu'lif bainana dinun, ikiwa tunahitilafiana nasabu, nasaba yani Huyu pengine bwana huyu katoka labda mfano tu katoka Morogoro, huyu Mruguru na mimi Mpemba, tofauti na sababu tofauti, lakini dini imetukutanisha pamoja. Huyu yule pale Mwarabu, huyu Mswahili, na sababu tofauti, lakini dini imetukutanisha pamoja. Sisi tunaelewana sijui? Kwa hiyo tukihtilafiana nasabu zetu, dini inatuunganisha pamoja, dini inakuwa ni kama mzee wetu. Na Mwenyezi Mungu anasema fala ansaba yaumaidhin, siku ya kiyama nasabu inakatika, sijui baba sijui mama, hakuna. Kule ni mtu ndugu kwa Kiislamu kama kikweli kweli hasa ndio atakusaidia na mambo mengine. Tayib. Sasa bila shaka kila kitu kina misingi yake ya kusimama. Muhadhara wetu nimesahau kusema una maeneo makuu matatu. Kwanza tuelewe nini maana al-ukhuwa, na tumeshaelezana. Hii sehemu ya kwanza imekwisha. Nini maana al-ukhuwa? Tumesema namna gani Mwenyezi Mungu kasema, na ninamaliza na nikasema maneno ya masahaba, maneno ya Saidina Ali, maneno ya Saidina Umar, maneno ya matabiina kina Mujahid na mengine, na tukasema aya zile, na tutamaliza hadithi moja ya Mtume kueleza nini maudugu na nini namna yake. Sehemu ya pili ni kuelezea haki za udugu. Pengine kuna mmoja hapa anaweza tukamaliza hapa akanifuata, shekhe, mimi nitakuwa ndugu yako, nitamuuliza haki unazijua? Kuna mtu mmoja alikuwa kwa Saidina Umar, Saidina Abu Huraira, akamwambia mimi nimekuja nataka tufanye udugu mimi na wewe. Akamwambia haki unazijua? Asema sijui. Akasema elfijib, akasema kile kilicho mfukoni mwako mimi na haki zaidi kuliko wewe mwenyewe. Asema hivyo mimi siwezi. Anambia basi ondoka, sina shida na ndugu namna hiyo. Si mnanielewa sijui? Haki ya udugu shekhe, kilicho mfukoni mwako mimi na wewe zote haki yetu moja. Mimi nikiamua hapo nje kuna mikate nimeiona, basi natia mfukoni mwako na natoa pesa ninanunua kama wewe, wala huniulizi kwa nini. Huna haki hiyo. Mimi si ndugu yako? Sisi tumeelewana sijui? Mimi ndugu yako ati. Mimi na wewe na Qur'ani imesema kitu kimoja. Kwa hiyo hapana haja ya kunihukumu mimi. Unataka nini? Unapoteza pesa? Hamna hiyo. Kwa hiyo Abu Hurairah kama vile unajua, sema sijui, sema basi katika mfuko mwako kilichomo mimi na haki zaidi kuliko wewe. Asema mimi sijafika daraja. Akasema basi ilaika anni, achana na mimi. Siwezi udugu wa kudanganyana. Katika jambo la udugu, ndugu zangu, Mtume kasema sallam, kasema almutahabuna, watu wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wana mambo makubwa sana. Akasema Mtume kwamba watu wa peponi, pepeni kuna manabii, kuna mitume, kuna watu wema, kuna mashahidi, kuna na nini, kuna na nini na hivi na hivi, na kuna watu ambao wataonewa choyo, watakuwa almutahabuna fi manabiri min nur yaghbituhum annabiyuna shuhada, watakuwa katika madaraja yenye kung'ara, mimbar zenye kung'ara, kiasi ambacho kwamba mitume watawaonea choyo kwamba hey, wale mbona wale si mitume wale shahidi, mbona wamefika kule wale? Wale ni watu wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume akasema almutahabuna, wenye kupendana, fi manabiri min nur, watakuwa katika mimbar wamekaa zenye kung'ara siku ya Kiyama. Yakbituhum an-nabiyuna, mitume na watu wengine wanaulizana wale ndio nani wale? Ningepata nafasi ile. Wanaambiwa kwamba wale ni watu wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kupendana kuna sharti zake. Hii sehemu ya pili, na sehemu ya mwisho itakuwa kwa nini? Itakuwa kuzungumzia thamaratul ahibba al-ukhuwa au thamarati al-ukhuwatu al-islamiyya, yani faida za mtu au watu wenye kupendana. Hii itakuwa sehemu ya tatu. Tuingie sehemu ya pili sasa, al-ukhuwa ya al-ukhuwa jamani, yani huquqi al-ukhuwa, haki za udugu ni zipi? Maana unapoamua wewe kufanya biashara unaulizwa kwanza, una vati wewe? Je, unalipa kodi? Je, una kadha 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 kama sharti yake. Lakini vile vile udugu nao vile vile una masharti yake, ndio tunataja sasa. Kwanza, huyo mtu unamtaka kuwa nduguyo, ujue kuna daraja tatu za udugu. Kuna daraja ngapi ndugu zangu? Kuna daraja ngapi? Tatu. Daraja ya kwanza, daraja ya chini kabisa, ni kumfanya nduguyo kama mtumishi wako.
Mtumishi wako vipi? Mtumishi wako ni yule mfanyakazi wako. Akitaka anakuambia, mzee, naomba pesa nikanunue kibiriti hapo, vimekwisha ndani. Anakuomba. Sasa ndugu yako Muislamu umweke daraja ya mfanyakazi wako kwamba akitaka shida akuombe. Na hii ndio hali yetu sisi. Wale wachache wenye marafiki basi ana shida na mwenzio anaomba. Huu si udugu, au kama ni udugu daraja ya chini kabisa. Vipi ndugu yako akuombe? Ndugu yake kukuomba manake ni unamdhalilisha. Kuomba ni tadhlili. Mtu mmoja mwema anasema mimi sisubiri ndugu yangu akiniomba. Ndugu yangu akiniomba naona kama nimemdhalilisha. Kwa hiyo najaribu kumwangalia ana shida gani huyu, nampa kabla hajaomba. Kwa hiyo daraja ya kwanza ambayo ya chini kabisa ni kumfanya ndugu huyo kama nani? Kama nani? Mtumishi au mfanyakazi. Daraja ya chini. Daraja ya pili, antanzilahu manzilat nafsika, ni kumweka kama wewe. Watarda bimusharakatuhu ay iyyaka fi malik, na kumridhia. Mfukoni mwako mna nini? Mna shilingi 20,000. Anataka kununua mikate, anatia mkono anatoa. Usimuulize kwa nini, kama nilivyosema. Yaani kama wewe hapo ulipo, kama una pesa mfukoni, ukitia mkono kutoa pesa, hakuna mtu anakuuliza kwa nini. Hivi tuulizane jamani, wewe una pesa mfukoni mwako zako mwenyewe, unataka kununua kitu, kuna mtu anakuhoji? Naam. Sasa nduguyo umfanye kama wewe. Ana shida ya kitu, anachukua tu. Kaona kanzu imeiweka, umevua, umeweka, na vana, ondoka zake. Hakuna kumuuliza kwa nini. Nafsi umemweka katika nini? Level yako wewe. Hii ni daraja ya pili. Na watu walifika hivi. Mmoja katika watu anaitwa Fathi al-Musili. Fathi al-Musili. Fathi al-Musili alikwenda kwa ndugu yake, alikuwa ndugu yake mmoja ambaye wamepanga udugu akiitwa Isa Tammar. Alimamu Isa At-Tammar. Akaenda nyumbani kwake akakuta hayupo, akamkuta mfanyakazi. Fathul Musili ana shida, ana njaa. Akamwambia mfanyakazi, siku hizo kulikuwa hakuna benki. Kwa hiyo watu wanaweka pesa sehemu maalum. Yule mfanyakazi anajua, akamwambia huyu ndugu yangu na rafiki yangu, ndugu yangu pesa zake anaweka wapi? Unajua? Yule mfanyakazi akasema najua anapoweka. Kuna kisanduku, akasema kaniletee. Yule mfanyakazi akaenda kuchukua kisanduku ile akampa hichi. Akafungua Fathul Musili, akatoa dirham mbili, pengine zilikuwa labda tatu au nne, akatoa mbili, akaondoka zake. Akamwambia akija ndugu yangu mwambie nimechukua pesa. Alipokuja Isa Tamar akaelezwa na mfanyakazi, hapa akaja ndugu yako Fathi kanaambia kadha kadha na kachukua. Unajua kamwambia nini? Kamwambia in kunta sadaqta, ikiwa unasema kweli, fa anta hurra au hurru, basi ninakuachia huru kwa sababu wewe unajua haki za udugu. Subhanallah. Sema ikiwa unasema kweli, kuanzia sasa nakuachia huru. Na uhuru na mtumwa ni kitu adhimu kwa tuo. Mtumwa ni kama kiwanda. Mtumwa ni kama kiwanda, unamfanyia una kiwanda kinafanyia kazi, unalala, mtumwa anakufanyia kazi zako zote, anafua na kufanya kila kitu. Usichukue kama mfanyakazi wa leo. Mtumwa halipi kitu, mtumwa anamiliki mwenyewe. Sasa kumwacha huru mtumwa jambo kubwa sana, mpaka Mwenyezi Mungu anauliza, anasema katika Qur'ani, anasema nini? Fakku raqaba, kuacha huru mtumwa jambo kubwa sana. Basi akamwambia kaniletee hazina yangu. Akaenda akaleta, akahesabu, akasema kuta kweli dirham zimechukuliwa. Akaambia basi wewe nakuacha huru kwa sababu ungemnyima, ungekuwa umenyima mimi haki yangu. Sallu ala nabi. Umejua haki ya udugu, akamwacha huru. Hivi ndio daraja zinazokuwa za watu. Umweke daraja yako hii, daraja ya pili. Ama daraja ya tatu, antuthirahu ala nafsika, kumnyanyua zaidi nafsi yako mwenyewe. Watuqaddimu hajatahu ala hajatika, kutanguliza shida zake kuliko shida zako wewe. Na hii ndiyo daraja waliofika maimamu na wakafika waliokuja baada yao. Mwenyezi Mungu anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanatoa vitu vingine ambavyo vilikuwa kwa ajili yao. Yani kama vile mtu ana simu yake kama hii, akaja ndugu yake Muislamu anasafiri, bana, mimi nakwenda Morogoro, Basi unakwenda Morogoro itakuwa tabu kule, utapata matatizo wewe, basi chukua simu hii. Wewe kaambia mimi si nipo, wewe chukua nenda tu, haina neno. Ndio udugu wenyewe. Unampa kitu katika ambacho wewe mwenyewe unakipenda zaidi. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha alim. Hamtaipata haki pepo ya kweli kweli, hasa uo nini uwema ngozi kidogo, wema wa kweli kweli hamtaupata mpaka mtoe mnavyovipenda, sio kukusanya kusanya vitu ambavyo ushavitumia huvipendi tena unatoa. Hapana. Kwa hiyo udugu umeweka daraja tatu kama tulivyoeleza. Daraja ya kwanza, daraja ya mtumishi; daraja ya pili, daraja ya usawa na wewe; daraja ya tatu, daraja ya kumweka iko juu kabisa kuliko mwenyewe. Tayib. Taaban. Wakasema baadhi ya masahaba, Saidina Ali anasema la 20 dirhaman a'taituha akhi fillah ahabbu ilayya min an atasaddaqu bi 100 dirham ala almasakin. Yani ikiwa mimi nina dirham 20, dirham hizi kumpa ndugu yangu Muislamu ni bora zaidi kuliko kutoa dirham 1000 kuwapa maskini. Si mnanifahamu hapa? Si tunajua sisi kuna maskini wanaomba. Basi shekhe, kumpa ndugu Muislamu dirhamu, yani pesa, ni bora zaidi mara 200 kuliko kumpa maskini. Si tunaelewana hapa? Anasema Saidina Ali anasema 20,000 kumpa ndugu yangu Muislamu ni bora zaidi, ahabu ilayya, bora zaidi kuliko kuwapa masikini 100,000. Bora kumpa 20,000 nani? Ndugu yangu, kwa sababu unajenga mahaba baina yenu. Akasema tena Ali radhiallahu anhu, la in asnau sa'an min ta'amin wa ajma'a alayhi ikhwani fillah ahabba ilayya min an utiqu raqaba. Asema kama mimi nina pishi au na kigunia cha mchele nikapika chakula kisha nikamwita shekhe, utakuja nyumbani kwangu leo, samahani bana, na shughuli kidogo na nani, njoo twendeni nyumbani bana, kuna nini? Twendeni tu bana, nyie nina shida kidogo. Ukafika kule ukawapa wale wakala wale mchuzi na mboga, wakala wakashiba. Anasema ni bora kuliko kumwacha huru mtumwa. Sallu ala nabii. Saidina Ali asema kama nitawalisha ndugu zangu 10 20 chakula kwangu ni bora kuliko kuacha huru mtumwa. Na kuacha huru mtumwa jambo kubwa sana, kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tayeb. Haki ya kwanza ni hiyo, haki ya mali. Kama tulivyoona mali namna gani, ndugu hiyo na mali yako umweke vipi? Ama umweke sehemu ya mtumishi katika mali yako akuombe, au umweke sawa na wewe atumie anavyotaka, au mpandishe juu kila kitu au yeye anatumia kabla ya wewe. Hii sehemu ya kwanza. Haki ya pili, al-i'anatu bin-nafsi fi qada'i al-hajati wal-qiyam biha qabla su'al. Wewe mwenyewe physically, yani nafsi yako mwenyewe kusimama katika kumsaidia nduguyo. Mathalan mtu ana shughuli, basi kujitoa mwenyewe hasa, sio kusema ninakwenda kazini lakini nitakutumia mchango wangu. La, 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 la. Wewe mwenyewe hasa umefika pale, jeshi, kuna nini hapa nifanye? Kuna kazi gani hapa nishughulike mimi? Bwana nenda kali. Basi hili ni bora zaidi kuliko kutuma kitu. Ile wewe mwenyewe kuwako pale ukashughulika hivi inakwenda hivi, na basi ile ni bora zaidi kuliko kutuma kitu na mambo mengine. Na ndio maana Al-Hasani Al-Basri ilikuwa yeye wakati wa hija kama huu anauliza ndugu zake, jamani, nani atakwenda hija hapa? Mie. Asema haya bwana, hija shilingi labda elfu, labda shilingi milioni 2. Alete milioni 2. Lete, anakusanya wale watu wa hija, anakusanya pesa zao. Kama sasa hivi hivi watu wa pesa. Alafu zile pesa anazichukua, anatafuta kiboksi anazifungia. Alafu wale watu wanakwenda nao hija. Akifika Maka kule, jamani, nani ana shida hapa, labda pengine pesa zimepungua, unasemaje? Ah, mimi nilikuwa nataka kununua kanzu, ananunua nampa, chukua, nitakuja kulipa. Na unataka na Madina vile vile nauliza, jamani, nani ana shida hapa? Yeye ndio kiongozi manake. Naye nitakununua nguo, labda nunua, anatoa pesa mfukoni. Wakirudi sasa, akifika kule, jamani, sio kwanza tuagane sisi ndugu, tuagane vizuri jamani. Anatayarisha chakula, anapika wali mzuri na mboga na mchuzi na nyama na kila kitu anapika, wanakula wale watu. Kabla mjaondoka, jamani, tunaagana Anafungua kile kibox, anatoa zile pesa zao anawapa. Haya, rudi nyumbani kwenu. Sijui mmefahamu sijui? Kawahudumia kwa kila kitu mpaka jasho lake katoa. Yeye mwenyewe kasimama wima kuhangaika Maka, Madina, kadha kadha, na mwisho wa habari anawapa vitu, wanashangaa imekuwaje sisi tumelipa? Sema nyie nia yako silikuwa kuna hija, umeshakwenda, chukua mwenyewe haki yako. Hivi ndivyo watu walivyokuwa. Sisi tumekuwa waroho mno, kwa sababu kila saa tunafikiria kukusanya tu, kukusanya tu, kukusanya tu. Maana mimi yangu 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 yangu, yako nini shekhe? Na ingekuwa tunajua, wallahi lazim watu wafahamu, lakini ingekuwa wanajua basi kila ulicho chako ungempa nduguyo, kwa sababu ukimpa nduguyo shekhe umejipa mwenyewe, kama Qur'an inavyosema. Kuna dua inaitwa ad-du'a bi dhahri al-ghaibi, yani dua mtu kaka nyumbani kwake anakuombea wewe huko, Mwenyezi Mungu, ndugu yangu huyu namuona na kadha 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 kadha, Mwenyezi Mungu msaidie, mtatulie matatizo yake. Malaika wanaitikia amin amin, malaika wanaitikia, na yeye mpe kama hivi, na yeye mpe kama hivi. Wewe mdomo wako mmoja huo umefanya mambo mengi ajabu ajabu, pengine umebusu wanawake, pengine kubusu ni chupa za pombe, pengine chupa za bia, umesengenya, umetukana, umesema uongo, umefanya kadha kadha, mdomo wako unaomba dua kumwomba ndugu yako. Kuna malaika huko anakuombea dua wewe. Malaika hajapata siku moja hata siku moja kumtukana mtu wala kunywa pombe. Vipi dua iliyo bora ndugu zangu? Mbona wengine hawaongei? Imekuwa kama wanasukumia mie. Nasema hivi, dua ipi iliyo bora? Naam, ya malaika. Kwa hiyo ingekuwa unajua shekhe, ungelikaa nyumbani. Na wamepatikana maimamu wanakaa nyumbani kwake mtu siku wa manane anafungua kitabu kabisa na majina, tutataja, ana majina 200 au 300 ya nduguze tu, anaombea dua, kwa sababu wanajua kwamba hapa mimi ninachokifanya hapa nakula ile katika keramu kuna kitu napiga tang, alafu nakuja huku, sio ile inaitwaje, sio bounce, sio rebound, unapiga rebound, unapiga huku, lakini unajua kama mimi ndo nitapata. Sijui tunaelewana jamani? Haki ya pili. Haki ya tatu, it'amu al-ikhwan wa kiswatuhum, kuwalipa, kuwavisha ndugu zako na kuwalisha. Ndugu yangu, utakula nini katika dunia hii? Utashiba? Hushibi. Umekula dhuhuri, sasa hivi utakula tena. Ukila sasa hivi usiku utakula tena. Ukila usiku kesho unakula tena. Wewe kila saa unataka kula tu. Siku moja Bwana Mtume alichinja mbuzi nyumbani kwake. Baada ya kuchinja akamwambia Aisha, gawa hii nyama, kila anayekuja mpe. Bibi Aisha akawa anagawa, anayekuja huyu kapua mguu, huyu kapua paja, wanapewa watu. Imefika jioni, Bwana Mtume anamuuliza Mama Aisha, ya Aisha, kambakia, kimebakia nini? Akamwambia imebakia miguu. Aambia mbuzi wote tumegawa, imebakia nini? Miguu. Najua mambo ya wanawake tena. Hakupenda vile, maana kaona kwamba sisi tumechinja kila kitu tumetoa tu. Ambia ibakia miguu tu hapa. Akaambia la ya Aisha, hapana. Lakini kwa hakika ni kwamba kila kitu kimebakia isipokuwa miguu ndio imetoka. Sijui mnafahamu hapa? Yaani ni kinyume nyume vile alisema Aisha. Kwa maana kwamba kile ambacho tumekigawa ndio kimebakia, maana tutakikuta wapi? Mbele ya haki. Na kile ambacho tunakula sisi hicho ndio kinakwenda katika choo. Maana unakwenda choo unatoa. Si mnafahamu hapa? Yaani kile unachompa ndugu yako kile umekiweka, hujatupa, umeweka. Na kile unachokula wewe kile ndio umepoteza, kwa sababu kile kinakwenda chooni. Tumeelewana eh? Hiyo ni haki ya pili.
Haki ya tatu ni kutumia ulimi wako. Ulimi mbaya sana ndugu zangu. Haki ya tatu, kutumia ulimi wako kunyamaza kimya. As-suqut, al-lisanu bis-sukut. Kutumia ulimi wakati mwingine kutamka inapotakiwa na kunyamaza kimya inapotakiwa. Kutamka vipi basi au kunyamaza kimya vipi basi? Kunyamaza kimya vipi basi? Kunyamaza kimya katika kumsengenya nduguyo Muislamu. Ukiona nduguyo Muislamu anasengenywa, nyamaza kimya. Mtume kasema nini? La tahassasu wala tajassasu wala taqata'u wala tadabaru wa kunu ibadallah ikhwana. Almuslim au almu'min akhul mu'min au almuslim akhul muslim. Msichunguzane, msisengenyane, msisemane. Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzie. Kunyamaza kimya. Akasema Bwana Mtume, man satara auratu akhihi almuslim satarahu Allahu ta'ala fi dunya wal akhirah, atakayemsitiri nduguye Muislamu hapa duniani, akamsitiri kwa baya analosemwa, akasema hapana bwana, uongo mnamzulia. Bwana mimi nakwambia mnamzulia kweli kweli, subiri tumpigie simu mimi. Wallahi utanyamaza kimya pale pale. Na nimeshaona haya. Nimeshaona haya, wamekaa watu wanamsema mtu, sijisifu, lakini alhamdulillah msikitini kwetu pale wamekaa watu wananisema mimi nje ya msikiti. Naam. Akatoka mtu akawaambia, kwani vipi bwana imam? Kuna kitu kadha kadha, haiwezekani bwana. Msipate bwana, mimi rafiki yangu, ngoja nipige simu. Usipige basi bwana. Acha bwana, acha bwana, acha bwana, acha. Yaishe bwana, yakuisha. Sasa imekuwaje? Na yule bwana hakuniambia kama labda nataka sifa. Ya haya mambo yamepita muda mrefu, juzi mimi namwambia, unajua wewe, hapa kuna siku mimi nilikosea hapa katika sala. Isikuwa watu nje wamekaa wanasema sema, wamesema imam bwana wewe mtawachia bwana. Kwa nini? Akanihadithia kuna siku hapa wamekaa pahala kadha kadha kadha, wakasema kitu kadha kadha kadha, nikawaambia na nikawaambia ninakuita, wakasema basi yaishe. Hivi ndugu zangu ndio kwa sababu akisema mtu, wewe ukisema umeshirikiana nao, na usiposema umeshirikiana nao, si ulikuwepo? Si ulikuwepo? Ulikuwepo wewe. Mtu mmoja aliota usiku, mtu mwema analishwa nyama ya maiti, kaota analishwa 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 mpaka mwisho akasema, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, yani kumsema mwenzio ndugu yako ni kama unakula nyama yake aliyekufa. Huyu bwana anafahamu sema mimi sikumsema mtu. Akaambiwa alam kunta hadinan fi kadha wa kadha, wewe hujakuwa pahala fulani umekaa fulani akasemwa na ukanyamaza kimya. Sema lakini mimi sikusema kitu. Akamwambia naam, lakini ulisikia. Kama hukusema ulisikia, kwa hivyo naye umo. Kwa hiyo hii ni haki ya nne. Haki ya tano ndugu zangu, al-lisani bin natqi. Sasa hapa sasa kutamka sasa. Usinyamaze kimya. Kuna pahala inabidi utamke. Kwa mfano, umempenda ndugu huyo imamu hapa, basi sunna ya Mtume umwambie, ndugu yangu, wallahi mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ni sunna. Umjulishe, mimi ana uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ile inamtia mahaba na yeye na kukuthamini wewe kuwa nani mwenzio. Vile vile ndugu huyu kujitahidi kumnasihi, kutumia ulimi wako kumnasihi. Hakuna katika sisi aliyekuwa mkamilifu, kila mmoja katika sisi ana makosa yake. Na Mtume akasema nini? Ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Kama ndugu huyo unampenda, wakati mwingine mwite, ndugu yangu wewe, hivi unaofanya si vizuri bwana, watu wanakusema hichi kitu kadha kadha kadha, acha. Binadamu anaweza pale akasema mimi akarukaruka, lakini baadaye akapeka akasema lakini kweli mimi jambo hili ninalo. Kwa hiyo haki ya tano ni kupeana nasaha. Na ukitaka kumnasihi ndugu yako usimseme mbele za watu.
Itakuwa unamwadhirisha. Imam Shafi kasema, ukinasihi umeleza watu sikubali, hata kama unaniambia kweli, lakini nite pembeni unieleze. Maneno ya Imam Shafi. Tumeelewana eh? Akasema man wa'adha akhahu sirran faqad nasahahu wazana, anayemnasihi nduguye akampa mawaidha kwa siri, huyu amempamba na amemkosoa. Lakini wa man wa'adhahu alania, akamnasihi mbele za watu, nini wewe bwana wewe, kila siku kadha kadha kadha, tena nakwambia tena kadha tena kadha, hata kama anasema kweli ile maneno, lakini kwa Mwenyezi Mungu faqad fadhahu wa shana, anamfedhehesha, anamhakilisha, anamdhalilisha, haisaidii kitu. Nasaha zake zampelekea zidi kumchukia. Sijui tunaelewana jamani? Haki ya tano. Haki ya sita, alafu inda zallati wal hawat, kusamehe ndugu yake akikosea. Sisi ni wanadamu, hakuna mkamilifu, kila mmoja na makosa yake. Na mimi nakaa Kariakoo, huyu bwana anakaa Ilala, hatuwezi kukosana. Huyu atakosana na anayekaa naye, na mimi nitakosana na anayekaa naye. Kwa hiyo huyo ndugu yako huyo unakuwa naye pamoja, ndio huyo sasa mtakuwa mnakosana mara kwa mara. Sisi tumeelewana sio? Ehe. Kwa hiyo ndio huyo huyo utakuwa umnasihi kila mara, umweleze kweli, umkosoe. Mtu mmoja alikuwa amewekwa kiongozi na Saidna Umar katika mji fulani, wakati Saidna Umar ni kiongozi Amirul Mu'minin. Basi siku hiyo yule bwana akaja kutembea, labda akamweka Morogoro kiongozi kule, akaja kutembea, akamuuliza, "Eh bwana, huyu ndugu yetu fulani bwana simuoni siku hizi." Akamwambia, yule bwana shetani mkubwa yule bwana. Kaanza maasi maasi mpaka katumbukia katika zinaa, ulevi. Hafai kabisa yule bwana. Saidna Umar akamwambia, ala. Akamwambia basi sasa ukitaka kuondoka njoo uniage. Saidna Umar akamwambia. Yule bwana kama shughuli zake anataka kuondoka Madina sasa, akaja kwa Saidna Umar akamwambia, bwana mimi kesho ninaondoka. Saidna Umar akamwandikia barua yake mwenyewe, akamwambia Bismillahir Rahmanir Rahim, kaandika Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim, tanzilul kitab min Allahil azizil alim, ghafiriz dhanbi wa qabilit taubi shadidul iqabi dhut tawli. Hii ni suratu Ghafir, kila mtu anaijua. Aya ya kwanza mpaka aya ya tatu kamwandikia. Yule bwana akaondoka, akafika njiani, akafungua barua ile anasoma. Watu walikuwa na akili, si kama sisi. Akajua kwamba Saidna Umar hapa ananishambulia mimi, nashindwa kumsamehe nani? Ndugu yangu, na kisha nikimfedhehi. Si tumeelewana sio? Yule kiongozi wa Morogoro yule anaondoka kwa Saidna Umar Madina, kapewa barua Hamim, Mwenyezi Mungu anaapa, wal kitabi tanzilu kitabu Allah, hichi ni kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyu ana sifa kubwa mbili, ghafiri dhambi, anasamehe dhambi, waqabili taubi, anakubali toba. We nani mpaka ukose uanze kusema wewe usikusamehe miezio? Na baada ya basi Saidna Umar akamwambia, ukifika huko huna ukubwa tena na kuzulu, wewe fai. Sisi tumeelewana sio? Falamma qara alkitaba baka, yule bwana aliposoma ile barua akalia machozi mbio mbio, njia mbili mbili kalia. Waqala, akasema sadaqa wallah, wallahi Umar akasema maneno ya kweli. Nasaha li Umar, kanipa nasaha mimi. Fataba waraja, bado bwana akatubu na akarejea. Tabia ya kuanza kusema sema watu vibaya usiwe nayo. Una mdomo kweli kweli, mwambie mkosoe. Huna mdomo, nyamaza. Huo ndio ndugu wa Kiislamu.
Takbir.
Allahu akbar.